Habari gani mwanafamilia 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Rayvanny hapa.
Okay.
Tuko na Rayvanny. Rayvanny bwana hapa tarehe 24 ndo msanii huyu anatambulishwa rasmi, au sio?
Yep. Mm.
Lakini bwana hapa naona kuna ujumbe ambao kaweza kuandika japokuwa amemficha sura haionekani.
Yep. Mm. Sura yake mwamba hatumuoni.
Sura yake hatuioni, lakini tumeweza kutaarifiwa kwamba bwana tarehe 24 kila kitu kinaenda kuwekwa wazi.
Yeah.
Sasa amemposti hapa, alafu nakuja na kusema kwamba Mungu alikupa kipaji ili kikusaidie, na kwenye maisha ni muhimu kuzingatia mambo haya matatu. Wa kwanza ni Mungu, wa pili heshima, tatu ni bidii.
Mm. Katika maisha aweze kufanikiwa, hivyo ndio vitu vya msingi.
Huyu anaongea kama boss.
Anaongea kama vile bosi wake anamshauri. Mungu amekupa kipaji, sasa hicho kipaji unakitumiaje? Lakini kwenye kipaji chako hicho usisahau vitu hivi. Wa kwanza ni Mungu, kwa kila jambo mtangulize Mwenyezi Mungu. Mungu naomba nisaidie nifike hivi na hivi na hivi. Mtumikie yeye, mwabudu yeye, fanye kile kile, alafu pia bidii, alafu na heshima. Bidii katika kazi, pia uheshimu kila mtu. Hakika ndo siri ya mafanikio. Hicho tu, hakuna kitu kingine kiukweli katika maisha. Hicho hakuna kitu yani zaidi hivyo vitatu kibishika. Mimi naamini kila mtu atafanikiwa.
Mungu, heshimu kila mtu, piga kazi kwa bidii.
Mungu, alafu ukawa na heshima kwa kila mtu, usimdharau mtu, usifanyeni, heshimu kila mtu, alafu kafanya kazi kwa bidii, hope utafanikiwa kabisa. Na ndo maisha yalivyo.
Anaendelea kwa kusema kwamba utayaona mafanikio ukizingatia hayo. Anasema zaidi ni wadau na wapenzi wa mziki au mashabiki kumsapoti kijana wenu ili kesho na kesho kutwa naye awasaidie wengine. Go go Sani. Mac Voice anasema mjukuu wa Diamond Platnumz.
Mjukuu wa Simba, kwa sababu yeye Diamond,
Manake hao wote wanakuwa pia wametokea kwa Simba eti.
kwa sababu yeye Diamond alimlea, alimtafuta Rayvanny, Rayvanny amefikia point, amekuwa ni kama mtoto wake.
Kwa hadi wakina Ibra wote ni zao la Simba.
Yeah, wakina Ibra, wakina Angela wote ni ujukuu wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo bosi, baba, babu, wengine wanamuita baba, wengine wanamuita babu. Kwa hiyo na Ibra naye akija kutoa msanii, Diamond anakuwa ameshapata kitukuu. Maisha yanaendelea hivyo. Kwa hiyo anamwambia go son, go son, mjukuu wa Diamond Platnumz. Maisha yanaenda kasi sana.
Huyu hapa akaja akasema kumbe hata Ibra ni mjukuu wa Diamond.
Na yeye ni mjukuu pia, kwa sababu Konde Boys ni ametoka kwa Mondi.
Huyu akasema kwamba ila ni mjukuu wa nje.
Sio wa ndani. Sio wa ndani wa familia. Okay.
Sasa kwamba huyo ni mjukuu wa Kambo. Sasa kwamba kuna Kambo huyo.
Amekuwa ameshatoroka.
Sasa kwamba hapana. Kwamba hapana. Hapana kabisa, Harmonize ni msaliti kwa Ibra aweze kuwa mjukuu wa Diamond. Sasa kwamba sema mjukuu haelewani na babu yake, maana mtoto alitoka nyumbani bila baraka.
Mambo ni Harmonize. Akupewa baraka na baba kwamba katafute. Akawa ameenda kupambana mwenyewe akapata mjukuu, na sasa mjukuu na yule akavimba, mimi simjui yule aliyekutengeneza wewe.
Huyu sasa kwamba huyo ni mjukuu haramu. Tumtambui sisi, tunamtambua Mac Voice tu. Anasema mjukuu wetu wa halali ndio tutakufa naye na tutamdekeza kweli kweli.
Mimi namuona udogo anaenda kufika, yani nimeshaanza kuona kitu kwa huyu kijana, huyu Mac Voice. Jana naona sisi hata followers zinazidi kuongezeka mdogo mdogo, japokuwa hata mtu hajulikani. Jana kipindi jana naletea taarifa hii alikuwa na followers kama 5,000. Sasa hivi unaona tunazidi wameongezeka kwa speed, lakini wamemfollow picha hawaijui ni nani, sura yake haionekani. Huenda siku akishatambulishwa rasmi tukaweza atapost mapicha tofauti tofauti watamuona. Namuona mbali sana huyu kijana.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba hongera sana Chui, Mungu akubariki kwa moyo huo huo wa kusapoti vijana wenzako. Hakika usichoke kuwanyanyua wadogo zako. Rayvanny one love, Mac Voice go. Anasema huu ni muda wako sasa my G. Anasema kwamba Bigi kashatoa baraka zote.
Inabidi kijana pia uonyeshe kupambana, uonyeshe nia ya kazi, fanya kazi kwa bidii ili uweze kutoboa.
Ufike mbali zaidi na wewe uwe na jina kama watu wengine.
Kweli.
Kwa hiyo manake kama kashatoa baraka, mimi naamini kabisa hata Wasafi pia watakuwa na support. Watakuwa na support huku na huku.
Yeah.
Unajikuta kijana anatembea sana.
Sasa ile record label iko ndani ya Wasafi.
Iko chini ya Wasafi, imo ndani mle mle, nika kipande fulani,
Sio chini ya Wasafi, ika ndani.
nika branch ka Wasafi. Kwa hiyo manake kijana anaweza kasapotiwa na akatembea sana.
Wiasa kwamba Vanny Boy mnyama chui, role model wangu, anasema bro unajua sana kupointi. Anasema Mac Voice anajua mno brother. Anasema mimi sikupingi, siku zote nilikuwa nikihisi tu kuwa unaweza kumsaini dogo kwa sababu ana uwezo mkubwa sana brother. Anasema mimi mdogo wako Sefaron sikupingi brother, next level forever. Anasema for everyone. Kwa sasa kwamba we are going to support you. Kwa sasa kwamba watu wamegoma kabisa kumfollow jamani. Watu mbaya, haya ni majungu tu eti.
Watu kwamba watu ya walisema kwamba lakini kipindi kile Ibra anatambulishwa, niona jana alikuwa analinganisha watu kwamba Ibra kipindi anatambulishwa, baada tu ya Harmonize kumtambulisha hivi ndani ya lisali moja kama na followers kama CF 50.
Wakati watu sana mfollow kabisa.
Akasema kwamba hapa lakini mpaka sasa amechunda. Nikasema hamna, nikasema labda huenda ni kwa sababu jamaa yule Harmonize alimtambulisha rasmi kwamba huyu hapa ndo msanii wangu na tukamuona ama ni nini mapicha picha mara na vionjo vingi, ndio maana watu wakamfollow. Lakini huyu hapa hakuna kitu chochote ambacho sisi kinatushawishi 18,000.
Hata sasa hivi ana followers ngapi?
Hakuna kitu chochote ambacho kinatushawishi twende, kama sura yake ni hii, labda ngoma kionjo chake cha muziki ni hiki.
Hamna sura, hamna nini.
Sasa unaenda je, kama ni anatupiga fix tu hata hayupo mtu mwenyewe.
Yeah.
Kwa hadi tuone huyu hapa ndo yeye ndo Mac Voice mwenyewe na voice yake kweli tuione, inatisha au ni ya kawaida.
Sasa kwamba anasema kwamba sasa go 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 wapi? Na mtu hajatoa hata nyimbo. Aende mbinguni au?
Si amna ishafika tarehe 24, maana yake zibaki leo tarehe 20, zibaki kama siku 4 tu hapo. Siku tatu ya 4 anatoa, anaingia mjini. Kwa hiyo muwe na subira, wanasema watu, anatoa kijana watu, mngoje.
Huyu anasema kwamba kwa kweli kwamba kwa kweli baba pambana, tunamsupport mwanzo mwisho. Kwa sababu kwamba mlete mjini, kazi nyingine tuachie sisi mzee. Next Level pamoja na WCB Wasafi hatujawahi kushindwa katika jambo letu. Kwa sababu kwamba yani hapo kashaingia hapo. Anasema Next Level Music tutaachaje kumsupport kwa mfano. Kwa sababu kwamba ungemjua Mungu wewe, Mama Jaydani ungemfanyia unaomfanyia. Kama unasema vitu vitatu, Mungu, heshima na bidii, ungemfanyia unaomfanyia Mama Jaydani.
Mungu heshima na bidii, kwa maana yake kuna kipengele kwa Mungu anafeli baadhi ya vitu. Anamjua Mungu lakini kuna vipengele hajavitimiza vizuri. Anaenda kinyume.
Sasa kwamba kwani lazima umtaje Diamond, we mtambulishe tu hivyo hivyo. Anasema kwamba hauoni nguvu kwamba au huziamini nguvu zako mwenyewe.
Inabidi upige kazi.
Eti mpaka umtaje Diamond. Sasa ametaja hapa kwamba wewe ni mjukuu wa Diamond.
Mjukuu wa Diamond. Kwa hiyo anafanya hivyo ili Diamond naye aonekane, watu wadogo apitie upepo wa Diamond. Bado ni familia hawa wote.
Yeah. E bwana, weka comment yako hapo chini, sita pita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.